Ukizungumzia mchambuzi ambaye anasifika sana huku mtaani Mbagala kwa Mwarabu. Huyu bwana atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani? Mchambuzi ambaye shabiki wa Yanga. Leo pia ana stress sana baada ya matokeo kuisha kwa sare ya bao 1-1. Mzee, mchambuzi, inakuwaje?
Hai bwana, safi kabisa.
Wewe kama shabiki wa Yanga alafu pia mchambuzi, unakionaje kiwango cha Yanga kwa sasa hivi?
Kiwango cha Yanga kwa kusema ukweli kwa sasa hivi naona kabisa hali inazidi kuwa mbaya. Inatutia hadi pressure sisi kama mashabiki na ambao pia tunafanya shughuli zetu za uchambuzi katika masuala ya kimitaa, lakini hususa sisi ni washabiki wa Yanga. Mimi zaidi shaili. Lakini katika moja ya maumivu ambayo sasa hivi nayaona ni kwamba ile hali ambayo tulihamasishwa na viongozi wetu na ya kutuletea mastriker wazuri kama vile akina Michael Sarpong, lakini tunaona kwamba mwishowe kwamba Deus David Kaseke tunaona kama yeye ndo top scorer wetu anatufanyia vizuri. Kwa hiyo inatusononesha kuona kwamba wale watu ambao hawakufanyiwa utafiti kweli kama wanaweza kutusaidia kutufikisha katika nchi ya ahadi, kwa sababu tunaona dalili za kwamba mpinzani anaweza kwenda kutufanyia vizuri zaidi akatuzidi kutusononesha. Kwa hiyo nafikiri kwamba hakukuwa na machaguo sahihi ya wachezaji. Pia mimi naamini hakukuwa na chaguo sahihi pia la kumleta mwalimu Cedric Kaze. Mimi naamini kwamba mwalimu Zlatko Krmpotić alikuwa na sababu ya kuendelea kuwepo.
Sasa hivi jezi zimekuwa adimu sana kwa mashabiki wa Yanga. Yaani ukienda katika vibanda umiza vyote hakuna mtu anayevaa jezi. Unadhani tatizo ni nini?
Yani ni maumivu, yani kwamba ile hali ya kutokujiamini. Unajua jezi inakuhamasisha kwamba unapokwenda sehemu ukaona kwamba kinachotokea ukaamini kile kinachojitokeza. Leo wenzetu wanatembea mitaani kimataifa wanafanya vizuri, nyumbani wanafanya vizuri, utakosa kuvaa jezi. Sasa sisi tunategemea kwa sasa hivi tupo nyumbani, lakini matokeo yanakwenda sio mazuri. Sasa hivi naamini, hata mimi naamini, hata kama viongozi wa Yanga wanasikia, ili nataka kidogo liwaingie akilini hata wao wanaosikia. Bwana, Simba wataweza wakatusaidia sisi kufika kwenye nchi ya ahadi, lakini uwezo wa viongozi wetu na wachezaji wetu hatuna uwezo wa kufaulu kwa hatua hii. Viongozi wametufelisha.
Unadhani Michael Sarpong ana nafasi gani kwako? Kwa mfano kama wewe ni kocha, Sarpong wewe ana nafasi gani?
Sarpong kwamba ana faida kwamba kama anasimama mbele naamini anaweza kusaidia tu kuweza kusumbua sumbua tu mabeki, lakini sio kwamba ni mchezaji ambaye anaweza sana kufunga, kwa sababu hata anapopiga mashuti yake naamini kwamba inasononesha, kwa sababu vile vinakuwa sio vishuti tena, vichuti. Apigi, hana nguvu ya kupiga. Sasa sijajua kwamba tulivyompokea uwanja wa ndege kwamba ni pressure bado imempanda. Sasa mpaka anatusababisha tunaamini lile ndo lilikuwa kombe letu la kumpokea Michael Sarpong. Sio hii hali ambayo tunakutana nayo sasa hivi. Ni huzuni kwa kweli.
Bana, mchambuzi, kitu kimoja ambacho nataka nikuulize wewe, Yanga ina safu ya ushambuliaji ambayo nyinyi mnaikubali. Ukiwatoa wachezaji wawili wa Yanga ukawapeleka katika timu ya Simba, ukawaweka pale wakapata namba katika kikosi cha kwanza, wapo kwa timu yako ya Yanga?
Yani naamini sijui labda ni yani kiukweli kwamba ni wachezaji wawili ambao mimi naamini kama wanaweza wakawa wote wapo katika umakini mzuri kwa Simba, inaweza ikaamua kuwatumia labda ni Tuisila Kisinda na Saido Ntibazonkiza. Lakini wale wengine hawana namba. Wale Simba ya wanawake ile Simba Queen wanaweza wakawa na namba kule.
Oya oya mbeka. Bana, mtazamaji, huyu ni mmoja wa wachambuzi ambao wanapatikana Mbagala kwa Mwarabu.